Mkubwa wa ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wananchi uliopewa jina la Samia Housing Scheme unaotekelezwa katika eneo la Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam unatarajiwa kukamilika mwezi wa 4 mwakani, huku wananchi wengi wakimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mpango wake wa kuwapatia makazi bora wananchi kupitia mradi huo. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Akitoa taarifa kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Masaburi, kamati ya siasa wilaya Kinondoni pamoja na wajumbe wa siasa kata ya Kawe, kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa, mkurugenzi wa mawasiliano wa shirika hilo Muungano Sugui amesema ghorofa 10 zenye nyumba 560 zinatarajiwa kukamilika katika kipindi cha awamu ya kwanza ya mradi huo.
Unaweza ukaona kwamba ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unaenda kuleta manufaa makubwa sana kwa Tanzania. Kama ulivyosikia, tunaenda kutoa ajira kupitia ujenzi unaotakuwa unaendelea. Tunaenda kutoa sehemu za kwa ajili ya makazi kwa ajili ya Watanzania kuweza kupata sehemu za kuishi. Na kwa ujumla, kama unavyofahamu, nyumba ni kitu ambacho kinampa mtu maisha bora.
Mradi huu ulianza rasmi mwaka jana, yani 2022 mwezi Novemba. Na mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 48.27 na mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi bilioni 14. Mradi huu ni wa ujenzi wa nyumba za makazi zipatazo 560.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Masaburi akizungumza baada ya kukagua mradi huo pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwapatia wananchi makazi bora, pia ametaka serikali kuongeza kasi ya miradi hiyo ili kupunguza makazi holela katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuiongezea nguvu shirika letu la nyumba la National Housing, shirika la taifa ambalo liliasisiwa na baba wa taifa, liendelee kupata fedha nyingi na kujenga majengo mengi ili mkoa wa Dar es Salaam uonekane ni mkoa wa kibiashara.
Nilikuwa na ombi katika watu wanaoomba hizo nyumba, maana sasa watu wanahamasika. Katika watu wanaoomba hizo nyumba, basi tunaomba sisi wakazi wa huku tupate nafasi ya kwanza, yani tupate priority ya kwanza, kwa sababu tufaidike na huu mradi ambao Mama Samia Suluhu ametuletea. Tunajua huu mradi uko nchi nzima.
Kwamba wananchi wa hapa watahitaji kupata usafiri kwenda mjini Kariakoo na maeneo mengine kupata mahitaji. Sasa ombi langu kwa shirika la nyumba chini ya mkurugenzi ni muombe anapoleta mradi atusaidie kutupatia kijieneo kidogo tujenge stendi ya kisasa nzuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, ni mradi wa Samia Housing Scheme, hakika ni mradi mkubwa unaotekelezwa na shirika la nyumba nchini NHC.